TV.
Na mtazamaji, baada ya gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro kuwapiga kalamu baadhi ya wajumbe na wanachama walio kwenye bodi ya manispaa ya Malindi kwa madai ya kuzembea kazini, sasa wamejitokeza kupuuzilia mbali madai hayo, wakisema kuwa walinyimwa mamlaka na majukumu kamili ya utendakazi. Huyu hapa mwanahabari wetu Hemed Abdalla na uketo wa taarifa hii.
Hereby revoke the appointment of the following as board members of the Malindi Municipality. Geoffrey Charo Katsole is the acting chairman, Benjamin Kambi Sholo, Johnson Kaviha Toya, Rose Dama Msanzu, Sheikh Abdallah Sheikh, Betty Munga Kitsale.
Kwa mbali wakionekana na sura za unyonge, ishara ya kitumbua kuingia mchanga. Katika maongezi yao na wanahabari wakiongozwa na kaimu mwenyekiti wa bodi Geoffrey Katsole, walionekana kunyoosha kidole cha lawama kwa gavana, wakisema kuwa hawakupewa hatamu kamili za utendakazi kutokana na uchache wa fedha kima cha milioni 10 ambacho wanasema hakingeweza kukimu utendakazi kiukamilifu.
Remember, as board members, we were gazetted before we took office. For your information, you can imagine 10 million truly being allocated to the municipality, and the jurisdiction of the Malindi municipality stretch all the way from Mamburui to Mwatsangoni and Watamu. Can that be enough to deliver that kind of service? It's unfortunately, as we said, the resources are being retained and maintained at the headquarters when they should be brought to the mashinani.
Hapa hotuba za majuto zikijitokeza kwa lugha ya unyenyekevu, wakionekana kumuomba gavana Mung'aro angalau kuwapa sikio la pili.
Kwa hivyo kama vile amezungumza chairman hapa, acting chairman hapa, ni kweli kabisa. Tunataka kwamba tuwe na nafasi, tulikuwa tukitaka, na hivi sasa tumestaajabishwa sana lile ambalo gavana wetu mheshimiwa ameweza kutamka jana, na tungeomba kwamba ikiwezekana ajaribu kufikiria mara ya pili kwamba sisi tumejitolea.
Ameona kitu ambacho hakimfai, lakini mimi kama mtoto wake ningekuwa nimeomba ya kwamba angekuja hata kiboko achukue achape board members, kwa upendo, kuwachapa kwa upendo, ili basi kile ambacho kilikuwa.